Nikukaribishe tena mtazamaji wa Gidion Online TV katika kutazama kila ambacho kinaendelea kwa siku hizi za hapa, kuanzia siku hii ya leo, kesho, kesho kutwa pamoja na siku ya Jumapili. Kubwa kuliko tunazungumzia nini ambacho kinaweza kutokea kwenye huduma ya Mlima Moria Ministry siku ya Jumapili. Kwa hiyo usipange kukosa. Lakini kama unatokea Moshi mjini, unaweza kushuka kituo cha mashine, utarudi nyuma, utakutana na bango ambalo lina ratiba za ibada. Kama unatokea Arusha vile vile unashuka kituo cha mashine, utavuka barabara upande wako wa pili, then utaenda mbele, utakutana na kibao ambacho kinaonyesha barabara ya Gideon Church, lakini pia kinaonyesha ratiba za ibada. Siku za ibada mahali hapa ni kila siku za Jumapili, Jumatano pamoja na siku ya Ijumaa. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Bila kusahau kila siku za siku kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 1:30 ni Morning Glory, maombi ya asubuhi. Unajua wanakwambia nyota njema huonekana asubuhi, lakini sisi tumechagua sasa kila siku za asubuhi tunakuja kanisani, tunaanza na Mungu, ndio tunaenda makazini, mashuleni, kwenye biashara mbalimbali, ili Mungu akatutangulie. Tunatanguliza hatua ya kwanza iwe ni ya Mungu, lakini hatua zingine ndizo tuendelee kuwa nazo sisi. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na
Magdalena Evans Mamkwe. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi Mtazamaji wa Gidion Online TV.
Amina.
Anipende kukaribisha kwenye Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo kutakuwa na mafunzo neno la Mungu mazuri sana yanayohusu kujazwa na nguvu ya maombi.
Ndio. Okay. Ndio. Kujazwa na nguvu ya maombi.
Ndio.
Ndio.
Mafunuo yatasimamiwa na kitabu kinachotoka katika kile andiko la Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 11, nitasoma kwa ufupi.
Ndio.
Anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Okay.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Hakuna, huwezi kuombwa mkate alafu ukatoa jiwe. Mtoto mwenyewe atakushangaa.
Amina. Hivyo basi akasema, au ukiomba samaki atampa nyoka?
Okay.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Yeah, ni zaidi. Ndio maana unakuta watu, mtu anaomba apate nyumba, anapewa gari.
Ni zaidi.
Kwa nini?
Ndio.
Anategemea sasa Mungu yeye anaona. Kuna wengine unaomba mtoto alafu una ndoa. Mungu anawaza sasa huyu anazaa na nani? Ndio pale watoto wanaongezeka. Lakini unaomba mtoto, Mungu anakupa kwanza ndoa ili iweze kukuheshimisha, ndipo upate huyo mtoto ambaye umemuomba.
Amina. Kwa sababu tukiangalia kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, Mungu ameweka kitu cha maombi ndani yake.
Ndio. Ndio. Okay.
Iwe ameokoka hajaokoka, iwe ni mpagani, lakini kitu cha kimungu cha maombi kipo ndani yake.
Ndio. Kipo ndani yake.
Kwa mfano, unaweza ukawa umeokoka wewe, jirani yako hajaokoka, lakini pale anapoamka asubuhi anapiga magoti, anamshukuru Mungu.
Okay.
Mungu, ninakushukuru kwa kuiona siku ya leo, naomba ninapoelekea kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, nipate riski niweze kuwalisha wanangu, na pia Mungu nisikose sadaka kwa ajili ya kuja imani mwako.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa mtu hajaokoka huyo.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe ambaye umeokoka, yamkini jana uligombana na rafiki yako au kuna ugomvi ndani ya moyo wako, kuna kinyongo, kuna chuki binafsi.
Ndio. Ndio. Okay.
Unapofika unapokuja maombi ya asubuhi ni morning glory, unapofika pale unaomba, maombi yako yanakuwa hayana nguvu, kwa sababu maombi yako yanakuwa ni ya uchungu.
Ndio.
Maombi yako bado yanakuwa yamembeba mtu.
Okay. Mtu.
Lakini tukiangalia jirani yako aliomba akaleta hoja ya msingi, kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 41 mstari wa 21, anasema toeni hoja zenye nguvu mbele zangu.
Okay. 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 Okay.
Yule mtu aliomba akasema, Mungu nijalie riziki na pia niweze kutoa nipate sadaka.
Sadaka.
Ile ni hoja yenye nguvu na ndio maana Mungu atambariki.
Okay. Ndio.
Wewe ambaye unaomba kwa maombi ya uchungu ya kumbeba mtu, acha kuanzia leo ili Mungu akuone.
Okay. Sawa, kwa hiyo hapo unataka umfundishe mtazamaji wa Gidion TV unavyokuwa unaomba, una haja yako ya msingi, unatakiwa kuna namna unatakiwa umuombe Mungu, sio kuomba tu ni ili mradi unaomba.
Ndio. Hapana.
Lakini pia umezungumzia swala la sadaka kwamba tunatakiwa tuambatanishe maombi na sadaka.
Kabisa.
Basi mimi ningependa kufurahi kwa sababu pengine hata mimi huwa naomba bila kutoa sadaka.
Kabisa.
Kwa hiyo ninachotakiwa tufanye, mtazamaji wa Gidion TV pamoja na mimi, tunatakiwa ukiwa na hitaji lako ambatanisha maombi na sadaka. Lakini kuna neno pia linasema unatoa sadaka inayouma.
Ndio, ndio.
Okay.
Vile vile pia tukirudi kwenye Biblia, kupitia hili somo la Mathayo anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona.
Ndio. Nanyi mtafunguliwa. Mtaona. Ndio.
Tukiangalia kwenye Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza, tunamuona ule mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 24, tunamuona mtu mmoja anaitwa Elkana.
Ndio. Okay.
Alikuwa na wake wawili ambaye mmoja aliitwa Ana, mmoja aliitwa Penina.
Ndio.
Lakini Penina Mungu alimbariki kupata watoto, lakini Ana yeye hakujaliwa kupata mtoto.
Ndio. Okay.
Ile hali ilimsumbua sana Ana, akawa anaomba Mungu hadi mume wake anamuuliza, wewe utaacha kulewa, utaacha kuwa mlevi hata lini?
Ndio.
Kila siku wewe ni kunywa divai.
Ndio.
Lakini Ana akamwambia mume wake kwamba sijalewa, nimemuomba Mungu amkumbuke, anikumbuke mjakazi wake tumbo langu, atakaponijalia kupata mtoto mume nitamtolea sadaka.
Okay. Ndio.
Hapo tunaenda katika ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa.
Tukirudi katika tafuteni nanyi mtaona, tunaona baada ya maombi ya Ana akasema nitatoa sadaka.
Ndio. Okay.
Lakini hakuishia hapo. Tunaona baada ya hapo Elkana, Eli kwa ufupi wanamuita Eli, waliondoka na mke wake wakaenda katika mji wa Rama.
Ndio. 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 Okay.
Hapo Biblia inasema kwamba Eli akamjua mkewe Ana, Ana akapata ujauzito, akapata mimba, ndipo akamzaa mtoto Samueli.
Ndio. Mimba.
Si ndio hivyo?
Okay. Ndio.
Kwamba waliomba alafu wakaongeza juhudi na ndipo Mungu akawabariki.
Ndio.
Hapo tunasema tafuteni nanyi ndipo wakaona matokeo ambayo waliomba, yani kutokana na maombi yao kutoa sadaka, maombi yakawa na nguvu, ndipo Mungu akafanya nini?
Mtaona. Ndio.
Akambariki. Na tunamuona Ana anamshukuru Mungu kupitia mtoto Samueli.
Akawatenda. Okay. Lakini pia tuwakumbushe watazamaji wa Gidion Online TV, kuna ile mtu anaomba leo, kesho ameshakata tamaa, anaanza kulalamika, Mungu anijibu, kwa nini mimi siponi?
Ndio.
Ama unakuta tumekuja wawili kanisani, mimi nikatendewa, nikaombewa, nilikuwa naumwa, nikarudi ni mzima, wewe bado unaumwa, unaanza kulalamika, Mungu mbona unioni? Tuwakumbushe tu Mungu amesema achelewi wala hawai, lakini anajibu kwa wakati ulio sahihi.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Basi tukiendelea katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 16 ule mlango wa 25, tunaona pale tunazungumzia watumishi wawili ambao ni Paulo na Sila.
Ndio. Ndio.
Bado tunarudi kwenye kichwa cha habari kinachosema kwamba ombeni nanyi tafuteni nanyi na bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Mtapewa. Mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndio.
Tunaona watumishi wa Mungu ambao ni Paulo na Sila.
Ndio.
Neno la Mungu linasema kwamba panapo usiku wa manane
Ndio.
Paulo na Sila walimwomba Mungu. Samahani, ngoja nipasome hapo ili tupate pointi vizuri.
Ndio.
Matendo ya Mitume mlango wa 16 ule mstari wa 25. Kuanzia mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu.
Ndio.
Hapo tunazungumzia kwenye kuomba, ndio, na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Kwenye kuomba. Okay. Okay.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Okay. Ndio.
Maombi, nguvu ya maombi, mpaka tetemeko linatokea, milango ikafunguka.
Okay. Likatokea. Ikafunguka.
Hapo tunamaanisha kwamba amesema nini?
Okay.
Ombeni nanyi, pale tunarudi kwamba pale bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mtapewa. Mtafunguliwa.
Viko vifungo vilivyowafunga watumishi wa Mungu, yako magonjwa, umaskini, taabu, umeokoka lakini unaona katika wokovu wako hamna faida.
Ndio. Ndio.
Kumbe viko vifungo vilivyowafunga.
Ndio. Ndio.
Inahitaji sasa nguvu ya maombi. Yuko mpako mafuta wa Mungu ambaye Mungu amemtumia, amempaka mafuta ambaye ni mtumishi Gideon. Anatukaribisha kwenye hiyo siku ya Jumapili ambapo tutamuona Mungu isivyo kawaida.
Ndio.
Tutaenda kujazwa na nguvu ya maombi. Yamkini mimi ninatamani, kama mimi natamani niombe masaa mawili, lakini naomba dakika 3.
Okay.
Nini? Ni nguvu ya maombi haiko ndani yangu.
Nguvu ya maombi haipo ndani yako. Okay.
Au labda we mtumishi Esther unaomba masaa mangapi?
No, takribani unaomba masaa mawili, lisali moja, nusu saa, lakini pale siku ya Jumapili na imani naamini nitaomba zaidi ya hizo dakika ambazo huwa ninaomba, kwa sababu mafuno haya yamepewa kutokana na mtumishi wa Mungu Gideon.
Amina.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu naamini anamfunulia kwa namna ya pekee, atamfundisha kwa namna ya tofauti, na sisi kila ambacho anacho yeye atakuja kutupa, na sisi naamini tutabadilika.
Amen.
Yamkini ulikuwa unaomba tu dakika 5 ama dakika 2, lakini kwa siku ya Jumapili na kuendelea Watazamaji wa Gidion Online TV watazidisha maombi na Roho Mtakatifu. Tukumbuke tu, so unaomba kwa akili zako, unaomba jinsi gani Roho Mtakatifu ambavyo anakufunulia, Roho Mtakatifu anavyokuonyesha. Pengine unaweza ukaomba upate gari, kumbe una hata mahali pa kupaki hilo gari.
Kabisa.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anavyokufundisha namna gani ya kuomba, ndipo utaomba maombi ya msingi na maombi unaambiwa ulete hoja zako za msingi.
Ndio.
Hatutapiga tena kelele, hatutaomba kwa uchungu, tutaleta pointi za msingi ambazo zitatutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kabisa. Kabisa.
Basi tumwambie mtazamaji wa Gidion Online TV kwamba asipange kukosa siku ya Jumapili. Ni siku ya furaha, ni siku ya ushindi. Mungu atakwenda kujidhihirisha kwa namna ya tofauti sana kupitia mtumishi wa Mungu Gideon.
Vile vile mtumishi Esther, nikukumbushe kwamba unapoomba maombi yako jaribu kuyaekea ulinzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jaribu kuyafunika, kwa sababu tunaona maombi yenye nguvu yanatamiwa na sadaka.
Ndio.
Unapoomba jambo lako ni kitu unataka kumuomba Mungu, umechelewa.
Ndio.
Unapoyaekea sadaka, unapoomba ulinzi wa damu Yesu kafunika na sadaka, yale maombi yanapata kibali, adui hawezi kuvuruga tena, kwa sababu tayari pana ulinzi wa nguvu ya Mungu, tayari umeshayatamia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia wapenzi watazamaji wa Gidion Online TV, nipende kuambia kwamba unapoomba atamia maombi yako na sadaka.
Ndio.
Utamuona Mungu kama Ana aliatamia, aliweka nadhiri kwa Mungu, Mungu akamjibu, si ndio hivyo?
Ndio.
Ikawa ni pale pale Mungu akamjibu akamtendea kutokana na sadaka.
Akamjibu kutokana na sadaka pia aliyotoa.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu lazima kikiwe, kwa sababu ukiangalia mtu anapoenda kwa mganga, anapotaka kwenda kukufunga wewe Esther, aendi mikono mitupu, anabeba kitu, either anabeba fedha, anabeba kuku kwa ajili ya kufanya nini?
Ndio. Mikono mitupu ya. Ndio. Tena unatafuta vitu ambavyo ni vigumu sana kuvipata.
Kufanikisha.
Unaenda kwa mganga na kwambia niletee mbuzi wa bluu. Kwa hiyo unatumia gharama kubwa sana kutafuta yule mbuzi.
Hivyo sasa
Hiyo ni kwa mganga tu, lakini kwa Mungu ni zaidi. Kwa hiyo tuwakumbushe kuanzia siku hii ya leo ni siku ya Alhamisi.
ni zaidi. Ndio.
Tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, tuna Jumamosi, tuna siku ya Jumapili. Kuanzia kwa hiyo siku ya leo tenga sadaka yako, sadaka inayouma, ili ukija sasa kujazwa ile Roho ya Mtakatifu, kufundishwa namna ya kuomba, unaatamia maombi hayo kwa njia ya sadaka.
Amina. Kabisa.
Lakini mimi na wewe tuwe wa mfano, tuandae sadaka kuanzia siku hii ya leo mpaka siku ya Jumapili, ili Mungu akazidi kutufunulia, kututendea kwa namna ya tofauti.
Ndio, kuna pointi moja mtumishi Esther ni kusomea hapa, akasema hivi, au ukiomba samaki ni nani aliyewahi kumwomba Mungu kitu akamnyima?
Hakuna.
Akasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema.
Ndio.
Waovu anamaanisha kwamba hatusemi kwamba labda ni wale watu ambao hawajaokoka.
No, ni sisi hapa.
Ni sisi hapa tunaweza kuwapa watu vipawa vyema.
Ndio.
Si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Ni zaidi maradufu.
Maradufu.
Ya maana wewe huwezi kunipa mimi uhai.
Kabisa.
Lakini yeye anaweza kutupa uhai, afya njema mpaka kufika hapa kuzungumza na watazamaji wa Gidion Online TV ni kwa ajili ya neema yake na baraka yake.
Kabisa. Kabisa. Asante sana.
Sawa, tuwatakie tu maandalizi mema. Endelea kuitenga sadaka yako, endelea kuiombea kwa ajili ya siku ya Jumapili. Kubwa kuliko tuendelee kumfunika mtumishi wa Mungu Gideon pamoja na familia yake, pamoja na mama mtumishi, wachungaji na wahudumu wanaotumika chini yake.
Amina.
Mungu aendelee kuwatunza, kuwafunika, kuwapa hekima na maarifa kila siku itwapo leo. Tukutakie maandalizi mema kwa ajili ya siku ya Jumapili. Asante.
Asante, karibuni sana. Tumuone Mungu isivyo kawaida.